Kwa hivyo vyote waliweza kuvisogeza mbele. Yaani manake wiki hii hivyo vitu vyote ndio vilikuwa vimeshafanyaje? Vimefanyika. Kwa hiyo sijui yani nikwambie ni kiasi gani. Kwa hiyo yani hata baadhi ya wengine ni nguo ambazo wamevaa ni sare kwa ajili ya harusi, ni sare kwa ajili ya send off. Lakini one and all Mwenyezi Mungu ameamua kupanga hivi na sisi haina budi kupokea.
Na sasa kwa upande kama ulivyokuwa mtu wa karibu sana na bwana harusi pamoja na bibi harusi, bwana harusi alikuwa bwana harusi mtarajiwa ambaye kwa sasa hivi ni marehemu tunavyozungumza, na bibi harusi ambaye alikuwa bibi harusi mtarajiwa ambaye yeye ndo amebaki. Katika hizo siku chache labda alikuwa na tatizo, alikuwa anaumwa, alishakwambia kwamba anajisikia hivi au kuna kitu kilikuwa kinamtatiza?
No. Hapana, ilikuwa very, yani tuseme ni ghafla sana. Ni ghafla tu baada ya kujisikia vibaya, ni pressure. Kwa hiyo ni hivyo, unajua andiko la Mwenyezi Mungu ni kubwa sana kwa mwanadamu huwezi kujua. Kwa hiyo kila kifo kina sababu. Kwa hiyo haikuwa na sababu kubwa, ni hivyo na hatuna budi kupokea.